Kwa kweli tuna ushirikiano mzuri na hospitali hii au na jeshi hili kwa sababu ya ushirikiano walionao, na sisi tumekuwa tumefurahia, ndio maana tunakuja kila mwaka kila wakati ili tuweze kushirikiana pamoja nao. Tumeenda sehemu mbalimbali na kupanua ushirikiano wetu ukue kwa kasi. Tunategemea kwamba virutubisho ambavyo vitawekwa kwenye unga vinakuwemo mle kwa ajili ya kuweka pale kwa watu wengi wa kutosha, kwa sababu tuna kiwanda ambacho kiko pale Zinga Milingotini ambacho tunasaga unga. Kwa hiyo virutubisho vitakapokuja tunaweza kuweka mle ndani kuwasaidia wananchi ambao wanaweza kupata kwa bei rahisi.
Hii ni programu ambayo ilikuwa inahusisha vidonda sugu, na ni vidonda ambavyo mara nyingi vinahusisha wagonjwa wa sukari na wagonjwa ambao wana vidonda vya muda mrefu kutokana na sababu nyingine ambazo si za sukari, kama kuganda kwa damu kwenye mishipa ya damu ambayo tunaita deep vein thrombosis, na zenyewe huwa zinasababisha mishipa ya damu kuvimba na mwisho kupasuka na kufanya vidonda ambavyo tunaviita kitaalamu venous ulcer. Kwa hiyo vidonda hivi vinachelewa sana kupona, na ukilinganisha na vile vidonda vya sukari ambavyo na vyenyewe vinachelewa sana kupona. Kwa hiyo wagonjwa wengi kwa hapa kwetu Zanzibar wamekuwa wakihangaika kutafuta matibabu ya vidonda, na tumeona kuna wodi maalum ya vidonda, na ukienda 90% ya wagonjwa ambao wanalazwa pale katika hospitali yetu ya taifa ni kwamba wanakuwa na sukari, ndio mara nyingi inawasumbua. Sasa kikubwa ambacho kinaonekana kwa wagonjwa hawa ni kwamba vile vidonda badala ya kuwa vikupungua ni kuwa vinaongezeka. Kwa hiyo ukienda ndani ya mwezi mmoja ukikiangalia kidonda chako ukikipima, unaweza ukakuta pengine sentimita 4 5, lakini baada ya miezi mitatu unaweza ukakuta kimefika 10. Kwa hiyo utakuta kwamba badala ya kuwa kinapona kinaendelea kukua, au kimebakia vile vile miezi na katika bado kiko vile vile. Sasa hii product ambayo ni Progena Matrix ni tunasema ni vifungashio vya vidonda ambavyo vinatengenezwa kutokana na viumbe hai ambavyo vinatokana na nywele za binadamu, maganda ya mahindi, wanatengenezea hii. Sasa hii ni protein na protini yenyewe inakuwa katika mfumo wa keratin ambayo haiathiri mwili. Kwa hiyo kwanza yenyewe inazuia maambukizi ya wadudu kushambulia kidonda. Kwa hiyo utakapoifungia hii hutokuwa na haja ya kutumia vitu vingine vya kuzuia wadudu kama antibiotic na vitu vingine, kitu ambacho kinampunguzia mgonjwa kwa kula vidonge vya ziada anapofunga dawa kawaida, kwa sababu kukiwa kuna dalili za maambukizi itabidi sasa utumie antibiotics na vitu vingine ambavyo kuweza kuondosha, lakini hii yenyewe inazuia moja kwa moja bakteria pale wasiote. Kwa hiyo inasaidia zaidi kupunguza vidonda, na sisi tumefanya hii program kwa muda wa mwaka mzima sasa na tumefanikiwa. Tulianza na wagonjwa 8, sasa hivi tuna project hii ya wagonjwa 16, na katika wagonjwa 16 wagonjwa wawili wamepona kabisa.
Mimi naitwa Captain Fadhil Ramadhani Berwa, ni mkuu wa utawala kikosi maalum cha kuzuia magendo. Tumekuwa na mashirikiano na wenzetu hawa kampuni ya Project Care Company kutoka nchini Marekani ambao wanahusika na masuala ya matibabu ya vidonda sugu. Nini watanufaika kwa Zanzibar? Kwamba kama unafahamu kwamba serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, dhamira yake kwamba ni kufanya maisha yawe rahisi na kuwajengea wepesi wa Zanzibar. Kwa siku kikosi maalum cha kuzuia magendo kupita chini ya mkuu wetu Afande Komodo Msingiri, kwamba akaona kwamba katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais basi KMKM ishirikiane na jamii. Katika kushirikiana na jamii KMKM tukaona kwamba Wazanzibari wengi hasa wale wa ngazi ya chini masikini wanasafa sana na vidonda sugu ambavyo vya sukari na vinginevyo. Kwa tukaona kwamba tumepata wenzetu kutoka Marekani ambao wanatoa tiba kwa wagonjwa hawa, na tumeanza kwa hatua za awali na tayari malengo yamekuwa mazuri. Kwa dhamira kwamba kuhakikisha kwamba Wazanzibari wote ambao wanapata matatizo ya vidonda sugu basi kwa kupitia ushirikiano huu waweze kusaidiwa ili kuweza kupona magonjwa haya.